Nataka nilenge tu mara moja yale mambo nataka niwaambie. Jambo la kwanza, wenzangu hapa wamenena sana kuhusu umoja wetu katika eneo hii. Je, munataka tuungane ama tutawanyike? Munataka tuungane ama tutawanyike? Kwa hivyo mumetoa uamuzi, na hatutaki tudanganyane. Mumesema munataka tuungane. Jambo la pili, hawa wajumbe ambao wako hapa tukiwa na spika, sisi msimamo wetu ni kusimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si tulitembea hapa tukiwaambia tumelenga mbele, tumetabiri na tumeona. Sikwa bora sindambola siwatangula yambola nyamutebe ndi gikoreka na hosi gikoreka. It happened, isn't it? So the speaker and myself are not in the business of lying to our people. Hatuko kwa biashara ya kuleta uongo kwa watu wetu. Kwa hivyo mtusikize vizuri sana sana sana. Mimi ni mwanasiasa wa muda mrefu, na wakati nilisema tunaungana na William Samoei Ruto, tafadhali muniangalie vizuri. Mumbenze burehi, mumbenze burehi, kwa sababu we know what is happening in this country and we know where we are going. A leader has the vision, knows where we are going, walks to where we are going, and shows the way. So we are telling you that that is the way. Mheshimiwa Ruto alicharaza wale watu wote akiwa nje na wakiwa na hayo mamlaka yote, aliwacharaza. Sasa yeye yuko na yuko na serikali na yuko na Weta na yuko na Mudavadi na yuko na hao wajumbe na ana serikali. Do not be cheated. Mumbula kabisa. Hii ingine yote ni upepo. Hapa Tiriki, hapa Tiriki, Mheshimiwa William Ruto kwa serikali yake mumepata Ambassador Joyce Maisi. Hapa Tiriki mumepata PS Jane Imbunya. Hapa Tiriki mumepata Managing Director wa KNTC Madam Anangwe. Wamama wameheshimiwa hapa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tafadhali msicheze karata na urafiki wake. Juzi kwa baraza la mawaziri tulipitisha, na sasa naweza zungumzia kwa sababu tumepitisha, sio siri tena. Serikali ya William Ruto sasa imepitisha mswada, imepitisha resolution ya cabinet, na hiyo report itafikia spika kwa bunge kwamba Wale wenzetu wa Vihiga ambao wamekaa karibu miaka 40 hapa Shiru na Shaviringa bila mambo yao ya mashamba kupewa title deed na nini, sasa hiyo yote cabinet imepitisha kwamba wapate haki yao kwa sababu walipeana mashamba yao kwa serikali. Sasa ikifika kwa spika, na mimi nimekuwa kwa bunge, mimi nataka niwaambie huyu spika anaheshimika kwa bunge. He's the referee, but he's not just a referee. He's a respected referee. Wanamheshimu kwa hiyo bunge. Kwa hivyo sasa jukumu letu ni kuenda mbele na tuachane na uongo. Sisi tunafanya kazi, ndio tuko half time sasa, 2.5 years to go. Tutakuwa hapa na uchaguzi katika Kenya hii. And I want to tell you, Kenya will always have elections. Wamepiga kelele, wamepiga kelele. Sasa Kenya katika bara la Afrika kwa mataifa 55, uchumi wa Kenya, ingawa tunaumia kwa sababu mambo bado, lakini uchumi wa Kenya sasa umepiga hatua, ni namba 6 katika bara la Afrika. Sixth largest economy in Africa of 55 countries. Tumeruka mataifa mengine, tulikuwa namba 8, tumeruka tumefika namba 6. Na lengo letu ni kwamba tunataka vijana waajiriwe, tunataka biashara vinawiri, kwa hivyo tutazidi kusukuma kama serikali tusonge mbele. And I can tell you, good things do not come easy. We have to work for them. And we are working, and we shall reap the benefits as we go forward. So I want to encourage the people of this region, let us be united behind the government of William Samoei Ruto. Let us work with our brother. And let us not in any way kuanza kuleta fitina miongoni mwetu. Mimi na Weta tunashirikiana. Hata sasa nimetoka kule Trans Nzoia na nimepeana ujumbe wake kule Trans Nzoia. Nikajua kwamba yeye yuko hapa na nimekuja hapa kwa sababu kama mwenyeji ni lazima na mimi nimkaribishe ndugu yangu hapa. Tunaelewana kabisa? Kuulizane. Hata juzi tulikuwa na yeye kule Vatican
kwa mazishi ya Papa wa Roma Francis.
Tulikuona kwa TV? Ndio, tulikuwa huko.
Tulikuwa huko. Weta, mimi na rais wa Jamhuri. Lakini la kushangaza,
kwa sababu nataka mjue uongo umeenea katika Kenya hii. Kuna mjumbe mmoja sijui anatoka wapi. Huyo mjumbe alikuja kudanganya ati kwamba mchana kwa mazishi ya Pope
ati walileta
mshumaa, ati mshumaa wa Ruto ukazima. Mimi na Weta tulikuwa pale tumesimama na president, na ilikuwa mchana kama saa hii.
Wapi DJ? DJ bwana.
Ni mama, ni mama, ni mama, ni mama, ni mama, ni mama, ni wanginga, mama.
Haya, haya.
Mama Napoyo Mareva Ndangwe, khana Aoko Paskalia, khana abene